Niangalie mimi binti, niangalie binti, maana hii miguu haipo, wameweka hapo, kuna kwato, alafu kuna vitu vingi sana, kuna vitu vingi sana. Najua hiyo roho inataka maji. Mwacheni, simaisikia mnakaa pembezoni, mwacheni akae tu mtu mmoja. Wewe unaitwa na Malkia, umekuja kufanyaje? Simeisikia, nimejua kwamba inataka maji, kwa sababu ukilipa maji limesha, manake na hapo mahali unaungua tu, unaungua moja kwa moja, hakuna kitu cha kuacha. Sasa pameshaanza kuwaka moto. Jamani, kwani hapa mahali si palikuwa pazuri ama unasikia moto inawaka? Eh? Haya basi, ndio usanende mwenyewe pale. Sanenda mwenyewe. Simuona hiyo? Hiyo ni nyoka. Nisikilize, mume wake njoo. Kuna ushindani wa kidini baina ya wewe na hawa na wazazi wa huyu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Sio kama umenielewa.
Ndio.
Hizi roho za kwao zinakataa huyu mtu kwa habari ya Yesu.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Si kuna wakati ilitokea mgogoro
Ndio.
baina ya familia ya kwako na familia ya huyu, kwa sababu hawataki huyu aolewe na Mkristo.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa sababu naona watu wengi wakiwa wamevaa mabaibui na kanzu pia.
Ni kweli.
Eneo la kwao wanatoka baba yake.
Ndio.
Naona wanatoka kwenye familia ya Waislamu.
Ndio, ndio.
Ni kweli ama uongo?
Kweli kabisa.
Sasa hizi roho kwa nini zinainuka? Zinainuka kwa sababu hizi roho zinatoka mahali anakotoka, chimbuko mahali anakotoka.
Ndio.
So unachopingana nacho hapa, inapingana hapo, ilikuwa ina act, sio Yesu. Ilikuwa ina act. Kwa hiyo inafanya, kwa sababu kuna kipindi ilitokea mgogoro kabisa, ikafikia level hawa hawatamani uwe na huyu mwanamke, yaani arudi kijijini kwao akatafutia mwanaume mwingine wa Kiislamu.
Ndio. Ni kweli kabisa. Ndio, walimtafutia kabisa.
Walimtafutia kabisa mwanaume wa Kiislamu, akamuoa,
Ndio. Ndio, ndio. Huyu ndo alikataa, lakini wazazi wake ndo
alikataa. Mpaka leo bado mioyo haina furaha, wanatamani huyu binti aolewe na Muislamu. Sasa hizi roho zinazotoka eneo la kwao ndio hizi ambazo zinakuja zinamwataka, na huko kwenye familia yao migogoro isiyoisha.
Ndio.
Kuna migogoro isiyoisha, na yeye mwenyewe kuna mtu ambaye walishatokea kugombana.
Ndio. Sawa.
Kuna mtu I don't know kama ni ndugu wa kwao, kama anazaliwa, I don't know kama ni dada.
Ndio, ndio.
Naona mtu dada wakiwa wanagombana, ana jina la Kiislamu, naona inaanzia na herufi S, anaitwa Saumu.
Ni dada. Ni sawa. Ndio.
Ninaona ikiwa hiyo roho wakiwa wanagombana na dada yake Saumu, ni kweli ama ni uongo?
Sawa sawa. Ni kweli kabisa.
Sasa hii roho Mungu ananichukua, ananipeleka mpaka mahali ambapo unakaa sasa hivi, na Mungu ananichukua mpaka eneo lenye mabonde ya maji.
Amina. Ni kweli kabisa.
Naona kuna mahali kama kuna miporomoko, kama kuna miporomoko ya maji.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Naona nikipita, Mungu ananipeleka mbele, ninafika na hii njia moja kwa moja, ninafika, Mungu ananiambia ingia mkono wa kushoto, ninaenda mkono wa kushoto, ninafika tena, Mungu ananiambia Ninakutana na nyumba yenye geti. Ni kweli ama ni uongo? Nikikuta hii geti, Mungu ananiambia fungua. Ninaona nyumba nyingine zikiwa zimejipanga. Ninaona kuna nyumba ambayo unaishi iko hapa.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli kabisa.
Ninaona dono kama rumu.
Ndio.
Naona kama chumba ambacho kama kimegawanywa mara mbili.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli kabisa.
Nimegawanywa, sio ukuta.
Ndio.
Ninaona kitu kama adono
Ndio.
kama
Ndio, ndio.
gypsum board hapo mahali uliko unapokaa.
Ni kweli kabisa. Ndio.
Ninaona hiyo roho ikiwa imeingia ndani kwenye hiyo chumba ikisema kuanzia leo huyu na mume wake tutahakikisha mnaachana.
Ndio.
Na ndio maana baina yako na huyu mwanamke ni migogoro tu isiyoisha. Na kuna wakati ulishamwambia, ninaona hizi wiki mbili zilizopita Mungu akiniambia kwamba ukimweleza kwamba mimi bora tu na heri tuachane, kwa sababu ninaona migogoro mikubwa akikuinulia huyu binti.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Na huyu binti wokovu wake na neema yake ni shauri ya Ukristo, bali ninaona kwenye ulimwengu wa roho Mungu akinieleza kwamba huyu binti itakiwa awe mganga wa kienyeji,
Ndio. Ndio.
atakiwa awe mganga wa kienyeji. So inakuataki kwa habari ya uchumi.
Sawa.
Sasa kwa kuwa majini na mapepo huwa yanapenda maji, hiki ni kipindi cha maporomoko.
Amina.
Mahali mnapopita ni sehemu ya maporomoko.
Amina.
Kuna maji, naona maji yakiwa yanapita ya mvua, sehemu kama ardhi imemeguka meguka, ndio kwa mahali ambako unapotokea.
Amina. Ni kweli kabisa.
So hii chini imetegwa, inakuja, kuna wakati inawategeshea kwenye njia, kuna wakati inaingia ndani kabisa mahali penyewe na huyu binti.
Amina. Amina.
So vitu vingapi atakuelea binti? Atakwambia mimi kuna wakati tumbo langu inanitesa.
Ni kweli kabisa.
Kuna wakati atakwambia nahisi kama kizunguzungu. Kuna wakati atakwambia naoma kama nguvu zinaisha mwilini mwangu.
Ni kweli.
Kama ni uongo sema prophet, nabii ni uongo.
Ni kweli kabisa.
Huyu binti. So hapa unaishi sio nyoka, ni joka. Joka kubwa inaishi ndani yake. Na ni roho kubwa inayoishi ndani yake. Na ufalme mkubwa unaishi ndani yake. Hauwezi kuelewa, bali kwenye ulimwengu wa roho Mungu ananichukua na sehemu ya mtu ambaye ni baba yake.
Amina.
Ninamuona ni mbaba wa Kiislamu ambaye ni mtu anaongea sana.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli kabisa.
Kuna mtu anayemjua hapa kanisani, mtu ambaye anazungumza mno, alafu na maneno ya kashfa mabaya mno.
Hapana. Ni kweli kabisa.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli kabisa.
Ni baba yake na huyu binti.
Ndio.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli kabisa.
Ninaona ni mtu ambaye hana utulivu kwenye familia, kwenye familia ya kwake.
Amina.
Lakini Mungu ananiambia kwa sababu ya msaada wako nikuombee binti akombolewe, aondoshwe ndani ya hizo roho ili upate kupata upendo, kwa sababu ninaona ni binti ambayo unampenda, ila kwenye ulimwengu wa roho kuna ukuta.
Ndio. Amina. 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 Amina.
Maana yake hakuna ndoa kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Ukuta umechorwa kwa sababu wazazi wake wa kwanza wamekuwekea mstari, alafu na hizo roho za boma zenyewe zimekuwekea mstari.
Amina. Amina.
Kuanzia leo roho ya nyoka bye bye. Nyanyua, nataka nikuombee miguuni. Mwacheni hapo hapo. Hii kwato ya kichawi, kwato za kichawi, kwato za kichawi, kwato za kichawi, loko, kwato za kichawi, kwato za kichawi, kwato za kichawi. Angalia hizo kwato za kichawi na kwato za ng'ombe. Nasema kuanzia tarehe ya leo ni wakati kila pambo uliloliweka kwenye mwili wa binti, kila pambo ya aina yote inayotoka kuzimu, hawezi kukanyaga na visigino, kwa sababu yeye sio mtu wa kukanyaga na visigino. Leo ni bye bye. Hawezi kuwa na nafasi, kwa sababu Mungu ndio mwenye nafasi tu, na Yesu ndio mwenye nafasi kwa wale pia wanaomuita. Kuanzia leo, piga kelele uondoke, piga kelele uondoke, piga kelele uondoke, piga kelele uondoke. Yake iwe sawa kwa jina la Yesu. Na hii nyoka ilikaa siku nyingi, kuanzia leo hiyo nyoka Nyoka mara billions, bye bye. Wewe ni jini la kuzimu, umemtesa siku nyingi, lakini ni bye bye sasa. Ni bye bye sasa. Ni bye bye sasa. Kwa jina la Yesu. Nyingine? Binti niangalie. Ulikuwa wapi? Ha? Mbona umevaa kanga? Hii kanga ni ya kwako? Eh? Sasa umeivaaje? Eh? Hii kanga kitenge umekuja nacho? Eh? Eh?
Hapana, sijaleta.
Uje sio cha kwako? Kweli?
Ndio.
Basi kivue. Eh? Eti jamani anacheka, hana kwato. Una kwato za ng'ombe? Hebu tembea kwanza tukuone. Eh? Ulikuwa unatembea na kwato hapo. Eh?
Hapana.
Wewe hujatembea na kwato?
Hapana.
Kweli?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Basi tembea nikuone kama unatembea vizuri. Kweli hana kwato. Nyie mnasemaje? Ah, alikuwa na kwato ama alikuwa na kwato? Eh?
Alikuwa nazo.
Wewe si ulikuwa unanisumbua hapo, ulikuwa unatembea kama nyoka. Au sio wewe? Eh? Sio wewe.
Hapana.
Amekataa. Kuna hili jini unazini nalo. Si kuna mwanaume anatokea unazini naye mara nyingi. Unamjua? Anakuja kwa mfumo gani? Anakuja kwa mfumo wowote. Fungua kinywa chako. Sema Yesu nakushukuru
Yesu nakushukuru kwa sababu.
kwa sababu umenifungua. Mama yako ni mgonjwa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Anaumwa na ugonjwa. Umemwambia mume wako kwamba mama yako ni mgonjwa? Anajua
Anafahamu tu ni mgonjwa.
kwamba ni mgonjwa wa kitambo.
Ndio.
Sasa anaamini habari ya nabii kwa sababu amekuwa na magonjwa ya siku nyingi, ni mtu wa kuumwaumwa.
Ndio. Ndio.
Amen. Unatokea Tanga eneo gani?
Kushoto.
Nimekufungua.